Anamwambia safi sana, umependeza sana kuna ile gauni. Anamshukuru, anamwambia nashukuru pia. Hasa anamwambia lakini Mr. Jian, nimeona kama una mvi kichwani. Jamaa akajicheki kwenye kioo, akamwambia ngoja usihangaike sana, nitakusaidia kuziondoa.
那你轻点啊。
Anamwambia fanya taratibu. Sasa anamvuta chui. Mwamba anajikaza, lakini inabidi sasa atafanyaje? Binti anazinyonyoa nywele chwa, kama manyoya. Unajua unavyokuwa unamnyonyoa kuku, basi ndio hivyo chwa.
最后也
Ah, sasa mbona unafanya kwa nguvu namna hiyo? Yaani hujamaliza tu. Anamwambia bado kamoja. Basi akachomoa chwa. Anavikusanya pamoja. Lengo kubwa la kufanya hivi ni nini? Nafikiri tungekuwa hapa ni Kenya, Mombasa pale, alafu ukafanya hivi, mtu angekwambia wewe unachukua nywele zangu nataka ukaniloge, eh?
加上取的安
Basi moyoni binti anajisemea, sasa nishapata nywele za mtoto Ann, nimezipata pia za babaye, nataka nikapime DNA. Na hapa ndipo tunapoona kwamba basi walipata muda wa kuwa pamoja na mtoto huyo, akamsimulia story nzuri, na mwisho wa story akasema ndivyo ambavyo iliisha kwa habari ya princess. Basi mtoto Ann naye akafurahia ile story, anasema basi kumbe huyo princess alikuwa mzuri kama mama yangu. Hatimaye anamwambia lala mwanangu. Kama basi utakumbuka katika episode iliyopita, episode ya 8, tuliona bibie bosi alikuwa analalamika nguo anayovaa fupi sana. Sasa alipelekwa jamaa akimwambia nataka nikairekebishe nguo hiyo. Tulipoanzia leo katika episode hii ama katika episode I mean tulipoanzia katika episode ya 9, ni miaka 5 nyuma kabla hawajaachana kwenye ndoa yao. Ndivyo ambavyo walikuwa wanapendana. Mshikaji alikuwa anapenda kumvalisha mpenzi wake nguo nzuri na kumwangalia namna anavyopendeza. Sasa tumerudi tena katika kipindi hiki, na jinsi ya kutambua tumerudi, utamwona binti amevaa kile kipepeo pale.
你说，
Hebu niambie matokeo yako vipi?
江林
Basi mshikaji wake huyu anaitwa Ziheng akamwambia bana, matokeo yametoka, DNA inaonyesha kwamba yule mtoto Ann na huyu jamaa Jiang Lin ni mtu na baba yake kabisa wa damu. Sasa akamuuliza vipi kuhusiana na mimi? Vipi mimi na yeye? Akamwambia basi kuna shida kidogo za mashine huku, itabidi usubiri kidogo, lakini nitakupatia majibu. Wakati wote huu binti amekuwa mdadisi kwelikweli, anataka kujua ikiwa basi yule Ann ndio yule mtoto wake wa kumzaa, halafu labda pengine alidanganywa kwamba mtoto alifariki, kumbe labda yuko hai. Kijana sasa huyu wakati alipokuwa akiongea naye kwenye simu akamwambia, lakini kuna kitu cha surprise inabidi nikuoneshe wewe mwenyewe ukione, yani tukiwa tumekutana. Kwa alifika mpaka nje, binti naye akatoka nje, ameingia kwenye gari. Anamwambia wakati nakagua katika kompyuta kuna mafaili fulani ya miaka 5 iliyopita, wakati tulipokuwa tunaangalia kwenye ile simu sikufanikiwa kuyaona, lakini sasa nimeyaona, ni picha hizi. Sasa nasema huu ndo wakati wa kufanya mapinduzi yale ambayo miaka 5 iliyopita hukufanikiwa.
时尚业务绝对不能放弃。
Sasa huu ni mkutano wa wakurugenzi ambapo basi katika kampuni hii inaitwa Jiang Group. Hapo utampata mama yake kijana ndo huyo anaitwa Jinlin, ambaye yeye katika kampuni hii ni director, halafu kijana yeye ni CEO.
哥谈都能
Sasa ana present mambo yake pale mbele kwamba jamani, nimeshapata designer anaitwa Nian G atakuja.
看到啊，
Hasa wenzie hawamwamini tena, wasema lakini ushindani umekuwa sana sana, yani tunashindwa kila siku, tunaanguka kibiashara.
那个女的
Kwa nini unadanganywa kijinga tu na mwanamke? Basi ukawa ni mjadala mzito. Kijana sasa akaona hapa nitawashawishi vipi hawa ikiwa hawaniamini tena. Lakini sasa tunarudi tena miaka 5 iliyopita kabla hawajaachana.
一个属于自己的
Kipindi hicho alikuwaga ni girlfriend wake, mchumba tu. Anamwambia bana, natumai basi Mungu atatujalia siku moja tutafungua kampuni yetu.
样的云和
Natumai tutakuwa tunatengeneza nguo nzuri, yani watu watazipenda sana. Anamwambia sawa, na mimi nakuahidi pia, yani kila nguo nzuri ambayo basi inavaliwa na Mchina, basi nguo hiyo itatokea kwenye kampuni
我保证，以后每
谢谢。
yetu. Binti anashukuru, anasema asante sana. Hatimaye mpenzi, umenisaidia kuitambua ndoto yangu. Basi kijana naye anamwambia usijali, na mimi pia wewe ni kama ndoto yangu.
都别说了，
Amekumbuka miaka mingi nyuma, wakati huo mama yake ilibidi kuongea. Akamwambia lakini mwanangu, wewe si mtoto tena, huwezi kufanya kila kitu wewe peke yako.
票来决定。
Basi akawaambia watu pale katika, yani tuseme hii ndio bodi yenyewe ya kampuni, jamani, ambao mnaniunga mkono kwamba kijana tumshushe katika nafasi yake kutokana na kushindwa kutimiza majukumu yake, nyosheni mikono. Wakanyoosha karibu wote. Basi kijana anasema mama, mimi siwezi kukubali, lakini akasema inabidi uheshimu maamuzi ya bodi ya kampuni hapa kwamba mambo sio. Sasa akasema kuanzia sasa natangaza. Sasa kabla hajatangaza uamuzi mpya, mama yake mzazi ambaye sasa ndio director wa kampuni, ndipo tunamwona mrembo mwenyewe Yun Chinchin ametokea akiwa na wafanyikazi wake ama wasaidizi wake. Kumbuka Yun Chinchin pia kwa namna moja au nyingine ndo Nian Ji, ndio designer maarufu kabisa katika nchi hiyo, na basi anaheshimika kwelikweli. Sasa jina lake hilo wengi wanajua kazi zake, lakini wengi hawakuwa wanajua kama ni Yun Chinchin.
你现在
Alipofika hapa huyu mama alianza kupiga kelele kwamba unathubutu vipi kuingilia katika kikao cha bodi, kama nani umekuja hapa? Akasema kama Nian Ji. Basi watu wakaanza kutokumwamini kwa sababu zamani alikuwaga hapa miaka 5 iliyopita walipoachana na huyu jamaa, akaendelea na maisha mengine. Sasa wakaanza kusema, yani wewe baada ya maskendo ya hovyo kabisa yaliyotupaka matope katika kampuni hii, leo umerudi hapo unajidai wewe ndo Nian Ji. Je, kama tukikagua tukakuta wewe sio? Basi yeye akasema mimi niko tayari. Kila mtu alishangaa.
介绍
Hatimaye sasa Jian Lin akapata nguvu, akasema naombeni nimtambulishe mwanamitindo maarufu anaitwa Nian Ji, huyo hapa.
师。
Hatimaye basi binti alichukua mkataba ambao alipewa usaini hapo kabla, akasema mkataba wenu jamani, nimesha usaini huu hapo, na ninawa ahidi kwamba katika misimu ijayo basi kampuni hii nguo zote nzuri zinazovaliwa na Wachina zitatoka katika kampuni hii.
下一个季度的出自
Basi hapo Jian Lin naye akapata kiburi, akasema jamani, kuna mtu yeyote ana swali? Hii ni kwa sababu binti alikwenda pale katika majira kama haya jioni kabisa na akamsaidia kuiondoa ile aibu. Sasa hapa tunarudi tena time ambayo baada ya yote yaliyotokea pale, sasa wamepata muda wao wawili.
没想到你真的会帮。
Akamwambia unajua sikuwa nategemea kwamba ungekuja.
我也没想到你会
Akamwambia hapana, mimi ninachojua ni kwamba nina vitu vingi vya kufanya katika kampuni hii na hata hivyo nimepamisi muda mrefu.
还记
Hivi unakumbuka design yetu ya nguo ya kwanza kuitengeneza?
希望穿上它，
Natumai zile nguo sidhani kama kuna mtu saizi anaweza kuvaa tena.
攻破束缚，自由。
Unajua ni muda mrefu. Sasa hata mimi ndoto zangu zilikuwa zinakaribia kuyeyuka.
太多。
Akamwambia najua kuna vitu vingi ambavyo wakati nipo ulikuwa unafurahishwa navyo. Katika maisha unaweza kuwa mtazamaji na mtu wa karibu, alafu labda anakusaidia wewe unaonekana nyota, yani watu wanakusifia kwamba unafanikiwa na nini, lakini unasahau kwamba huyo ndo anayekufanya wewe uonekane mkubwa, uonekane una mafanikio na kadhalika. Huyu jamaa kweli ni mtu alikuwa ni kijana mdogo aliyefanikiwa kutokana na kwamba familia yao ina uwezo, lakini kampuni ilizama kwa miaka 5 tu ambayo mke wake aliondoka.
连我哎呀，
Kumbe alikuwa mbunifu wa mavazi yale alikuwa ni mke wake.
听
Sasa anaona umuhimu wake kwa sasa kwa sababu amegundua kule kung'aa kwake si kwa sababu yeye ndo alikuwa anafanya vitu isipokuwa mkewe.
云集团，你得拿出点本事来。
Najua hapo utakuwa umejifunza kitu Mama mkwe huku nje anang'aka, anamwambia yani wewe umeshindwa kabisa kumteka huyu kijana wangu. Mpaka sasa hakuna chochote cha maana unachofanya. Sasa nataka utafute mbinu. Kwanza unaonaje ili wazo kwamba sasa hivi wewe na mwanangu mwanze kuishi pamoja nyumba moja?
能让
Kwa sababu siwezi kumwacha tu huyu binti Yun Chinchin, yani kama vile muda wote tu anakushinda shinda tu. Kwa hiyo basi wakawa wametengeneza mbinu mama mkwe pamoja sasa na mchumba wa binti ai wa mwanae, ama tuseme basi mke, lakini sasa si bado hawajafunga ndoa. Sasa kidogo jioni imefika saa 2 usiku, mwamba ameletewa chakula mezani, anashangaa binti amekuja na begi pale. Akamuuliza, wewe hili begi ni la nini?
你刚做，
Mama, unajua na wasiwasi sana kuhusiana na wewe tangu ulipopata kuumia ile kwenye ile ajali. Amenileta kwa sababu anataka niwe na kuangalia. Basi binti kaleta msosi ile pale jioni, lakini mwamba akamwambia keti hapo wewe.
让你做你就做啊，你做是因为林哥
Nani amekwambia ukae hapo? Yaani kwamba Mr. Lin kama amekwambia ukae hapo ni lazima ukae.
忘了自己是
Yeye amekuonesha ukarimu tu. Hebu ondoka haraka. Binti aondoke.
听到淼淼说，人家不让你坐，
Usimsikilize Miao anachosema. Yeye hataki ukae hapo ndio maana amekwambia hivyo. Sasa unasubiria nini? Njoo uketi hapa, njoo uketi hapa.
坐这儿，
Haya, keti, keti hapa. Jamani baby.
你就坐，
Nimesema wewe keti hapo. Hebu niambie kama wewe ndo mke wa huyo kaka, alafu msichana wa kazi anafanywa hivi.
可以离我近一点。
Nimesema sogea hapa karibu na mimi. Ah, jamani. Kama wewe ndo mother house, alafu mumeo anaonesha ukarimu kama huu kwa msichana wa kazi. Ungefanyaje? Yani ile tu sio kwamba imetosha. Kipenzi chake au mwanamke wake kaja hapo, badala yeye ndo angemkatia mwanamke wake amwekee kwenye sahani. Huwezi amini bwana, kakata mnofu wa samaki ule, alafu akamwekea msichana wake wa kazi, dada wa kazi kawekewa pale. Kamnofu pale. Anaambiwa unaona, kula ushibe. Alafu kipenzi chake huko pale apiga miayo bwana weye.
哥
Sasa unanifanyia hivyo kwa nini baby?
呢，肯定是在哪儿。
Mimi unajua sikuelewi. Alafu hivi yule Yun Chinchin Mnamwamini vipi kuingia kwenye kampuni tena?
你千万别
Yule hana chochote anachojua. Nguo zote anazobuni itakuwa anakuja tu kuigaiga mitindo ya watu wengine. Mwamba atamsikilizi, yuko bise, ni kumtolea minofu tu msichana wa kazi. Si alishaonja jamani tunda lile? Ah, jamani. Basi mtazame binti jioni jioni kaenda chumbani kwa bosi wake kutandika. Sasa bosi anatoka bafuni amevaa boxer.
出来了，
Bosi, mbona umekuja huko unatoka huko nusu utupu? Anaweza kuvaa vyovyote ninavyotaka nikiwa chumbani kwangu.
收拾好了，我先走了。
Mishamaliza kutandika. Sasa mwamba kamvuta afu anajifanya bahati mbaya. We kaka. Basi tukutane mtazamaji kuna episode ya 10. Mimi ni Michael Lukindo Mr Informer. Utatazama vipi picha ninayoitafsiri na usifurahi? Kama basi hautafurahi itakuwa ni kwa sababu una stress zako zingine, lakini tazama picha zangu na utaenjoy. Ukitaka kutazama picha zangu zingine ambazo nimezitafsiri, basi tazama kwenye maelezo chini ya video hii, ama sehemu iliyoandikwa description, ama hapo palipoandikwa more. Ukigusa basi hapo utaona nimeandika sinema za kutazama au movie za kuangalia, alafu kuna linki mbele. Gusa tu linki hiyo, basi utaona movie za kutosha, mafaili ya kutosha, ambapo unaweza kujiachia kutazama movies mbalimbali ambazo nimezitafsiri mimi mwenyewe. Mimi nataka nikwambie huu mwezi wa 4 uwe ni msimu wako wa kuenjoy. Download movie zangu ukitaka, weka kwenye TV, angalia, enjoy. Kwa sababu mimi nafanya hivyo ili wewe upate kuenjoy. Mtazamaji, nashukuru sana kwa muda wako. Tafadhali hakikisha una subscribe, lakini vile vile nakuomba share video hii sasa hivi. Sasa hivi. Share sasa hivi. Na ikiwezekana pia naomba like video hii. Nitafurahi sana basi kama nitaona comment yako hapo chini, nitaenjoy sana. Maana yake basi kwa njia hiyo nitaona kweli kwamba wewe uko pamoja na mimi. Tafadhali hebu naomba weka comment yako sasa hivi, niambie wewe unaitwa nani, niambie unaitazama movie hii ukiwa nchi gani, sehemu gani katika hiyo nchi. Nitafurahi sana kusikia kutoka kwako. Asante, tukutane katika episode ya 10 leo mpaka mcheme. Leo tunapiga vyuma tu.